Naibu wa rais wa hapo zamani, namwongelea Rigathi Gachagua, ameweza kutoa ujumbe baada ya hii wiki kuweza kushambuliwa pale eneo la Limuru. Lakini kabla sijakusomea hiyo habari, natumai uweze kulike, kusubscribe na kucomment. Kumbuka hapa ni EMK, yani Eve Media Kenya, kituo bomba zaidi kinachokuletea habari zinapochipuka na stori zinazo trendi.
Inapotukia kwa ubora wake, je, wajua?
Wacha tuingie kwenye hili story tuweze kuona aliweza kuliandika aje. Kama Wakenya wanavyojua, mapema wiki hii serikali iliondoa vipengele vya mwisho vya ulinzi wangu ambavyo vilikuwepo baada ya mchakato wa kuniondoa madarakani ambao bado tunapinga. Hata hivyo, hatukuzua suala la kuhusu uamuzi huu wa serikali, ingawa matarajio yalikuwa kwamba Mkenya yeyote aliyewahi kuhudumu katika ngazi ya serikali kama ilivyokuwa na fursa ya kuhudumu angetunzwa na serikali hata baada ya kuondoka madarakani. Hata hivyo, sasa inaonekana kuwa uamuzi wa kuondoa ulinzi wangu ulikuwa ni kuniacha wazi kwa aina ya shambulio tuliloshuhudia siku ile ya Limuru. Leo nilikuwa kwenye ibada ya mazishi huko Limuru kwa kijana aliyeitwa Erastus Duarte. Wakati tulipokuwa tukijiandaa kumzika kijana huyo, wahuni walitushambulia pamoja na waombolezaji wengine waliokuwepo, wakiwemo hadi watoto. Wahuni hao walikuwa wamejihami kwa mawe, mapanga, vyuma na rungu. Walivamia waombolezaji bila mpangilio wa kuwatumia silaha walizokuwa nazo pamoja na viti vya plastiki vilivyokuwepo. Kundi fulani lilinifuata nilipokuwa nikienda kwenye gari langu. Walinishambulia kwa mawe na vyuma, kuliondoka eneo hilo tukipigwa mawe kwa wingi. Wakalivunja gari langu vioo na mahali nyinginezo. Hali hii ni ya kusikitisha sana na ni fedhehesha kubwa kwa serikali ambayo kwa wazi ilikuwa na mkono wake katika vitendo hivi. Tunawakumbuka hasa familia ambayo ilipoteza mpendwa wao na ilazimika kukimbia kutafuta usalama licha ya huzuni yao kubwa. Naibu Rais Rigathi Gachagua akamalizia kusema hivi: hatutatishwa na kuacha kusimama na Wakenya wanaotuhitaji tuwaunge mkono katika nyakati zao za shida. Tunatarajia tu kuwa tukio la aibu kama hili halitarudiwa. Naibu Rais wa hapo zamani Rigathi Gachagua alikuwa analifer this particular whole message to the events that happened on this particular whole week, that is during the Limuru's burial. Oh my God, hata sijui nieleze namna gani, lakini ni jambo linalofedhehesha sana sana tukiweza kuona matukio kama haya yanaendelea kufanyika, lakini siku zote tunamwombea dua na tunamwombea Mola aweze kumlinda na kuweza kuwalinda viongozi wote, ila wajue wanachokuwa wakifanya, kwa kuwa hii sio mambo mazuri. Hii inaweza leta violence na vita, na sisi hatutaki hayo. Jamani, si tudumishe amani. Mi sioni haja ya kufanya haya mambo tena, mambo ya siasa. Dua. Jina langu ni Anthony Jenga na hii ni EMK, yani Eve Media Kenya, kituo bomba zaidi kinachokuletea habari zinapowadia. Situonane.
Habari zinazotukia Eve Media Kenya ishafanyika. Every day different story.